Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mkulima akipata hasara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili harudi wapi? Shambani. Kwa hiyo tutarudi pale pale. Tunachotakiwa kufanya jitihada ni kuongeza tija, na ndio maana serikali inachukua hatua. Tumewekeza fedha nyingi kwenye miradi ya umwagiliaji ambayo tunaamini ndani ya miaka miwili ijayo uzalishaji wake utaanza kuonekana. Tunatoa ruzuku kwa serikali, inatoa ruzuku ya mbegu, inatoa ruzuku ya mbolea ili wakulima wazalishe sana na tuweze kupeleka mazao mengi sokoni. It's true alichokisema editor wa Channel 10 kwamba kuna tabia ya wafanyabiashara kuongeza bei kiholela. Serikali inachukua hatua mbalimbali. Umeona sometime tuna run operations kwa ajili ya kukamata wafanyabiashara wanaoenda nje ya bei elekezi na pale ambapo tunakuwa tumetoa guiding pricing. Lakini sasa hivi serikali mwaka huu imeanza utekelezaji wa sheria ya mwaka 2009 ya kuanzisha, ilikuwepo mamlaka inaitwa COPRA. Hii mamlaka moja ya jukumu lake ni kuregulate mazao yasiyokuwa na bodi. Mheshimiwa Rais kateua mkurugenzi na sasa imeanza kazi. Na hivi karibuni mliona kama mlifuatilia, ilitoa kwenye Government Gazette mazao yote ambayo itayaregulate. Pamoja na shughuli zake zingine, mojawapo ni kuangalia mfumo unaoshughulika sokoni wa bei, mfumo wa masoko. Sasa hivi tunaanza kusajili madalali, kwa sababu mazao yakitoka mkoani yakiingia Dar es Salaam, mtu wa kwanza anayepokea ni dalali. Dalali ndo ana determine soko. Kwa hiyo mkulima anaweza akapigwa na mlaji vile vile anafanya nini? Anapigwa. Kwa hizi ni hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua. Kama wizara tuliamua kuongea na wadau wa maendeleo na kuwaambia kwamba kuna government priorities ambazo ni lazima mnapoleta fedha za maendeleo ziende kutatua changamoto za msingi za sekta ya kilimo. Sasa ili muweze kufikia huko ni lazima muwe mna utaratibu unaowaongoza. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Norway, imekubali kusign MOU ambayo itatuguide kwa kipindi cha miaka 5. Fedha zao za maendeleo za kusaidia sekta za kilimo zitaelekezwa katika maeneo ambayo serikali inaamini kwamba haya ni maeneo ya msingi. La pili, tumesign makubaliano na grant ndogo ya kama bilioni 2 kutoka taasisi ya utafiti ya serikali ya Norway ikiisaidia taasisi ya utafiti ya kilimo ya Tanzania TARI. Na eneo la msingi ambalo fedha hizi zitaenda ni kwenye swala la kupima afya ya udongo. Taifa letu kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wakulima tumia mbolea. Lakini ni aina gani ya mbolea? Nyinyi waandishi leo ukienda kijijini kule utasikia mtu anasema DAP ya kupandia, urea ya kukuzia. Lakini je, ile afya ya udongo kweli inahitaji hizo nutrients za DAP na urea? Kuna maeneo tumefanya utafiti unakuta kwamba tindikali kwenye ardhi iko juu, yani maana yake unaenda kuongeza nini? Tindikali. Huyu mkulima hahitaji hiyo mbolea, anahitaji labda chokaa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo tafiti hizi zinahitajika na serikali imeshaanza kama mnafahamu, kwa mwaka huu wa pili sasa serikali inaongozwa na Rais Samia imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kufanya utafiti na vimegaiwa vifaa kwa ajili ya wakulima kuanza kupimiwa afya za udongo. Na sisi hili kwetu ni swala la kipaumbele. Kwa hiyo tunapozungumzia usalama wa chakula, hatuzungumzii tu yale mahindi yaliyotoka. Tunazungumzia kuanzia afya ya udongo, upatikanaji wa mbegu, shughuli zote za utafiti ili siku ya mwisho bidhaa inayotoka iweze kukidhi mahitaji. Kwa hiyo hiyo ndio taswira ya swala La nani, lakini ni
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.